Bana, unajua Zari siku zote huwa anatuambia kwamba moja kati ya chanzo cha furaha yake ni familia yake, na unajua wazi kabisa kwamba Zari akiwepo nyumbani kwake pale huwa anakuwa na good time sana yeye pamoja na watoto wake, haswa hawa Tiffah pamoja na Nillan. Mara nyingi sana utakuta anaigiza nao, anacheza nao vizuri kabisa, na watu wengi wanasema kweli Zari anapatia sana kuishi vizuri na watoto wake. Lakini wiki iliyopita bana, ilikuwa ni wiki nzito sana na wiki ndefu sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu amepitia vitu vingi sana. Kwanza kabisa ilikuwa ni sherehe ya Tiffah, lakini sherehe hii ikageuka majanga kwa sababu moja kwa moja Shakibu amemwacha Zari, na pengine Zari alikuwa anampenda sana Shakibu, na kikweli kabisa tumeona ambavyo Zari alibadilika kuanzia alipoanza mahusiano na Shakibu 2022 pale. Unajua zamani Zari alikuwa ni mtu ambaye anajiachia sana, anashinda klabu na vitu kama hivyo, atapiga picha na wanaume wengi, lakini kuanzia alipoingia katika mahusiano na Shakibu, Shakibu alimkataza kabisa kwamba Zari, itabidi usiwe unatoka hata ndani, kaa nyumbani wewe pamoja na watoto na vitu kama hivyo. Haya ndo masharti ambayo Shakibu alimpatia Zari. Sasa Zari alikuwa anaenjoy vizuri sana na anakuwa na good company yeye pamoja na Tiffah na Nillan na vitu kama hivyo. Lakini Ijumaa iliyopita Zari akasema hapana, itabidi nikarefresh kidogo, na of course kulikuwa kuna sherehe, kuna harusi ya rafiki yake Zari. Moja kwa moja akaondoka kutoka South Africa na akaelekea Kongo. Amekaa kule Kongo zaidi ya siku mbili, na moja kwa moja jana hiyo amerudi nyumbani kwake South Africa. Lakini Zari alichokikuta nyumbani kwake bana, ni kitu ambacho kimemfurahisha sana Zari na pengine kimemtoa machozi Zari the Boss Lady. Anasema kwamba hakutegemea kabisa, amerudi vizuri tu na ameingia nyumbani kwake pale vizuri tu, lakini anafika tu pale anakutana na ujumbe huu hapa. Kama kuna hizi hapa picha, ukitazama vizuri kabisa kuna michoro ambayo Tiffah pamoja na Nillan wameichora, lakini ukiangalia hapa chini kuna maneno mazuri kabisa ambayo wamemwandikia mama yao. Unajua hawa watoto kikweli kabisa wameshazoea kukaa karibu na mama yao na vitu kama hivyo. Sasa pengine hizo siku mbili waliona kama ni wiki moja au ni mwezi mmoja. Haya ni maneno ambayo Tiffah anamwandikia mama yake. Amesema kwamba I love you mother. Na hapa pembeni kuna maneno ya Nillan ambayo amemwandikia Tiffah. Amesema wewe ni mama bora kabisa katika huu ulimwengu. Bana, just imagine kwamba umetoka safari, umechoka na unakutana na ujumbe mzuri kabisa huu hapa kutoka kwa watoto wako. Watu wengi wanasema kweli Zari amewalea watoto wake vizuri kabisa, na hii ni kweli ni chanzo kikubwa kabisa cha furaha ya Zari the Boss Lady. Zari alishasema kwamba watoto wake ndio chanzo cha furaha yake, na moja kwa moja Zari sasa hivi itakuwa ni ngumu kumwaza kwamba ameachika na Shakibu na vitu kama hivyo, akikumbuka tu ana watoto ambao wanampenda na wanamjali, na amekutana na ujumbe kama huu hapa, ni wazi kabisa kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa Zari kumpotezea kabisa Shakibu au kumsahau kabisa Shakibu. Sasa hapa kimekosekana kitu kimoja tu, watoto hawa wanahitaji na wanastahili kuwa na baba karibu ambaye ni Diamond Platnumz. Bana, tukutane hapo chini, utaniandikia komenti yako kuhusiana na ujumbe huu hapa wa Tiffah pamoja na Nillan kwa mama yao. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na see you next time.